الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله ويا حراس العقيدة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwanza kabisa kabla yote hatuna budi mimi mzungumzaji na nyinyi mnaonisikiliza kurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ndiye aliyeweza kutuvusha kutoka mwaka jana mwaka 1446 na kutufikisha katika mwaka huu kama tunavyoita mwaka mpya, mwaka 1447. Hili si kwa fikra zetu pana, hapana. Hili si kwa uwezo wetu mkubwa, hapana, bali hili ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa na wenzetu wengi, vipenzi vyetu, jamaa zetu, ndugu zetu ambao tulikuwa nao mwaka jana, nafikiri unawafahamu na unawajua, lakini leo tayari walishatangulia mbele ya haki. Sasa mimi na wewe bado tupo, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Ikhwata al-iman wal-Islam, ndugu zangu, kabla sijasema chochote kile, maana sina cha kuongea, sina mada, niseme tu kile nitakachokiongea ama nitakachokisema kinunufaishe mimi kwanza mzungumzaji, kabla hakijawanufaisha nyinyi ambao mnaonisikiliza. Sababu tunaambiwa mtoa mada ama mzungumzaji ni sawasawa na dobi, yule mfua nguo. Mfua nguo kikawaida akipewa nguo kazi yake ni kuzitakatisha nguo, lakini hatimaye mikono ya dobi imekuwa ni misafi zaidi kuliko hata zile nguo alizopelekewa. Bimaana kanufaika yeye kwanza kwa mikono yake misafi kabla ya nguo alizopewa. Ndivyo alivyomtoa mada. Kwa hiyo haya nitakayoyasema yaninufaishe mimi kwanza kabla ya kurudi kwenu nyinyi. Allahumma amin. Ikhwata al-imani wal-islam, ndugu zangu katika imani, nitoe pongezi kwa wale wote walioshiriki katika kulikamilisha jambo hili. Si dogo wala si jambo ambalo la kupuuziwa, ni jambo muhimu mina katika mambo muhimu. Kikawaida mwanadamu alivyo, na huu ugonjwa upo katika jamii nyingi sana, jambo kama hajalianzisha yeye kalianzisha mwingine, basi hilo jambo kwake halina maana.
Wala halina thamani. Kwa nini ya yeye? Kwa nini afanye yeye? Hata kama itakuwa zuri namna gani, na atakwenda kusini kaskazini kulipiga vita ili life. Ndio bwana mmoja aliulizwa kwa nini, na maneno haya huwa nasema mara kwa mara kwa lengo kushajiishana Waislamu. Aliulizwa kwa nini wa magharibi wanaendelea sana kuliko sisi wa Afrika. Akasema al-gharbu laysu abaqiratan wa nahnu lasna aghbiya. Wa magharibi, Marekani huko si wapi, Israeli wapi, wao hawana akili sana kutushinda sisi wa Afrika. Hapana, faqat lililo kuwepo anna al-gharba yushajji'u al-fashilata hatta yanjah, lililo kuwepo wa magharibi wenzetu huwa wanamshajiisha, wanamsapoti kwa vyovyote vile yule aliyefeli mpaka anafaulu, mpaka anatoboa na yeye. Lakini sisi wa Afrika, sisi ngozi nyeusi, tunampiga vita yule aliyefaulu, tunahakikisha anadondoka chini. Sasa kama alivyosema mwalimu wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu Sheikh Juma, tusikatwe tamaa na watu, tusivunjike moyo katika hili. Tolewe na tufahamu hili ni jambo ambalo lipo katika dini yetu. Allah tusimamie katika hilo ndugu zangu. Allahumma amin. Ikhwata al-imani wal Islam, ndugu zangu katika imani, mimi labda niseme kidogo umuhimu wa hili jambo, baadaye nirudi kwa mama yangu aliyotoa ombi lake kwamba tuwahusie katika masala ya ndoa. Alianza Sheikh Muhammad, na mimi nitagusia kidogo baada ya kueleza umuhimu wa hili jambo la kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, jambo hili lina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu ibada zetu zote Waislamu zote zinafungamana na tarehe za Kiislamu. Juzi tu wenzetu wamerudi katika ibada ya hija. Lau si kuwepo ama kutambua kuzijua tarehe za Kiislamu, tusingelijua hija ni lini, au tungelifahamu? Tusingelifahamu. Tumefahamu kwa kuwa tunajua na kufuatilia tarehe za muandamo. Tunaambiwa hija ina miezi maalum, tukaambiwa mfungo mosi, mfungo pili na siku 10 za mfungo tatu. Sasa kama tusingejua tungelijuaje? Tusingelifahamu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya jambo ambalo linaonesha umuhimu wa kufahamu tarehe zetu za Kiislamu. Lakini pia kwa mama zetu nyinyi mna ibada ya Eda. Hakuna Eda inayofungamana na January, February, March. Hapana, hamna Eda hiyo. Eda inafungamana na tarehe za Kiislamu. Kama hujui tarehe za Kiislamu huwezi kuitekeleza ibada ya Eda. Na ibada nyinginezo nyingi sana. Zaka, naambiwa kuna hauli na nisab, mali yako, biashara yako ikipatwa na vitu hivyo viwili, basi unatakiwa utoe zaka. Hiyo hauli yenyewe ni mwaka wa Kiislamu, sio miaka hii ya jua ama miaka ya mshahara. Hapana. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hili jambo lina umuhimu mkubwa sana wa kulifuatilia, kulijua, kwa sababu ibada zetu zinafungamana na tarehe za Kiislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tarehe hii mwekaji ni Omar. Bwana huyu ama sahaba huyu ama khalifa huyu wa pili wa Uislamu, yeye ndiyo Aliyoanzisha tarehe za Kiislamu, na tarehe hii imeanza baada ya hijra ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 17. Huyu bwana yeye baada ya kuwa kiongozi anawaongoza Waislamu na dola kiujumla, akawa anapata na mashaka kidogo kuhusu barua zikija hazina miaka, hazina nini. Barua za wenzetu zina miaka, zina kila kitu. Akaona kuna umuhimu wa kuanzisha jambo hili rasu sana wa Kiislamu. Baada ya ushauri yeye akaonelea uanze baada ya hijra Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa baada ya kuonesha umuhimu ala wasfi alwajiz, kwa ufupi sana umuhimu wa tarehe hizi na kuona mwanzilishaji ni nani na limeanza baada ya muda gani, niwahusie kidogo mama zangu.